Una swali lolote?
Mm?
Una swali lolote?
Sina swali. Nishakumbuka, naomba nikuulize swali kuhusu dawa.
Karibu.
Kwa mfano dawa nimeambiwa kwamba kuna ya kwa mfano ya kwanza ni kunywa maji saa 12 lita 1, alafu ya pili inakuja inakuwa ya ile ya kuchemsha ile ya kunywa kutwa mara moja. Sasa kuna ile unajikuta unachemsha dawa hii, sababu kuna mbili ambayo ni muda, kwa mfano asubuhi zinakuwa tatu. Sasa katika kuzichemsha zile unachemsha hii hapa imeisha, unakunywa, unachemsha ya pili ile ya saa 2, saa 2 zinakuwepo mbili ya saa 2. Sasa je, muda ukiongezeka, sababu unakuta unachemsha mpaka kuja kumaliza kuja kunywa, unajikuta saa nyingine mpaka saa 3 ishafika, unakuja kuunganisha na hii nyingine ile ya saa 3. Je, hapo inakuwaje? Maana nilikuwa naona kama saa nyingine muda naupitiliza, unajikuta saa nyingine unafika mpaka umeambiwa uanze kuchemsha saa 2, unajikuta unakunywa dawa saa 3 kasoro katika ile nani ya kuchemsha.
Kwanza sijalielewa swali lako au maelezo yako sijaelewa, ungeyanyoosha vizuri.
Kwa mfano kuna dawa ya kunywa saa 2.
Wewe zungumza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, yaani dawa unatakiwa kwanza unatumia muda fulani, unatumia muda fulani, kama unavyofanya. Ndio rahisi mtu kukuelewa.
Sasa majina nazisahau kuzitaja. Kuna dawa ya kunywa saa 2, za saa 2 si zipo mbili,
Sasa unasahau dawa unayotumia ipi na ipi saa 2.
ipo ile ipo ya uji ya kuchanganya kwenye uji 490. Sasa unajikuta unachemsha ile ya kunywa mara moja inaitwaje nini? Unachemsha umemaliza ile unakunywa, unajikuta usha na uji
Labda nikusaidie kwa sababu mimi sikuelewi. Saa 12 asubuhi unatakiwa unywe maji lita 1.
lita 1
Saa 1 kamili unatakiwa unywe Charmin tea.
cha mtii saa 2 imeandikiwa.
Ni saa 1.
Sasa mimi nimeandikiwa saa 2 pamoja na ule uji, lakini ni yenyewe nikiisoma ndio hivyo hivyo inaandikwa saa 1, lakini sasa nikasema mbona hapo ameniandikia saa 2?
Pole sana. Nivumilie basi, nivumilie kwanza na mimi niseme. Saa 12 asubuhi unatakiwa unywe maji lita 1, fresh water. Inapofika saa 1 kamili unachukua Charmin tea unakunywa, na ndio ilivyoandikwa, kijiko kimoja kwenye maji ya kikombe kimoja na nusu, inachemshwa, kinabakia kimoja, unakunywa, unapumzika.
Kombe kimoja
Inapofika saa 2 unachukua unga, unapika uji, ukishaiva unachukua 4A9 unakunywa.
na
Saa 2 ni dawa aina hii moja.
moja.
Inapofika saa 3 unachukua kijiko cha 4A5 unaweka kwenye maji ya vikombe 2.5, unachemsha, kinabakia kimoja na nusu, unakunywa chote.
Ndio
Swali lako liko wapi sasa?
swali langu lipo katika muda. Kwa mfano ile ya kuchemsha saa 3 unaweza kukuta dawa ikachemka ikatumia hata dakika 15, unakuja kunywa, unaweza ukanywa hata mpaka kumaliza unajikuta umetumia karibia nusu saa nzima, inakuwa haina tatizo.
Inakuwa ni tatizo, bado uko ndani ya saa 3.
Ndio hilo swali langu, maana unajikuta muda ule ulioelekezwa unakuja kuinani ile dawa mpaka kuja kunywa. Sasa mimi nimeambiwa zote saa 2. Kwa mfano hiyo TM
Na alikwambia nani? Na pale si wewe mwenyewe umesema imeandikwa saa 2. 4A9 saa 2.
nani si hizi hapa Kalenda.
Lakini dawa yenyewe hapo kweli kwenye kalenda walikosea, lakini
Kwenye kalenda hapa imeandikwa saa
ukisoma kila moja sio hivyo.
Ndio yenyewe nikisoma imeandikwa saa 1, lakini kwenye kalenda hapa nimeambiwa
Basi fata vile, fata kwenye dawa.
fuata kwenye dawa. Sawa. Hapa kwenye kalenda imeandikwa zote saa 2.
Na damu yako ni grupu gani?
Sijajua.
Ah, hujui. Ugonjwa umekaa nao miaka mingapi?
Kwa kweli sijatambua ni miaka mingapi, sababu kuna kipindi nilinani nikaa kama sijaelewa, nikakaa hivyo, baadaye ndo nikaja kugundua ile jambo, nikaanza kutumia dawa, lakini nadhani ni muda mrefu kidogo.
Muda mrefu kidogo. Ikitokea umepona, kitu gani utajifunza au mbele ya sura ya macho yako kitu utachukua mustakabali upi?
Yaani
Nakupata vyema. Nzuri, nivumilie kidogo, nina kazi mkononi kama dakika 10 hivi. Nipe kama dakika 10.
Basi sawa, kuna namba zako nimempa rafiki nani dada yangu niko naye hapa sasa, kama baadaye atakupigia atakuambia muda utakuja na hapo sasa hivi.
Ya.
Kwa kifupi, kwa hapa Dar es Salaam tunaweza kupata sehemu gani?
Ofisini kwangu Magomeni. Magomeni ofisini.
Magomeni sehemu gani? Magomeni.
Ngoja nikutumie message uwapigie wakuelekeze. Yo. Ehe, unasemaje bwana?
shehe, zaidi ya kuongea mengine sina, ila cha kumwomba nitazidi kumwomba Mwenyezi Mungu kwa hili janga kama itakuwa lishaniondokea.
Kuna maana ulikuwa umuombi Mungu.
Namuomba Mungu sana, ila sasa nitamuomba Mungu sana, nikumshukuru sana zaidi na zaidi. Sijatarajia kama ile jambo nitapona.
Na
Sikutarajia kama ile jambo kama nitapona, yani nitamuomba Mwenyezi Mungu, nitamshukuru Mwenyezi Mungu. Ambacho kitu ambacho sikutarajia kama kweli mimi nitakuja kurudi katika hali ya nani. Sababu hata mke nimesikia kuachana kwa ajili ya hili jambo.
umemwacha?
Yeye mwenyewe ndo kaamua kuondoka.
Kwa sasa hivi utaoa ngapi?
Ndio itabidi nifanye nani?
Sheria ya Islamu si wake wanne bwana.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo utaongeza wangapi sasa?
Shehe, kutokana na mazingira ya uwezo yalivyo, kama mnaelewana mimi mmoja ananitosha. Kama mazingira yataniruhusu nitaongeza mwingine. Lakini kwa hali ya maisha jinsi ilivyo, sisi tusiokuwa na ajira, hali ni ngumu, huwezi ukaongeza. Unajua ukiongeza na wanawake afu ukawa unawatesa, unakuwa tena umeingia katika nani ya dhambi. Inabidi uwaoe waweze kuwahudumia wote sawa.
Okay. Lakini mmoja una uhakika wa kuishi naye.
Mmoja uhakika nao.
Mmoja uhakika unao. Kwa nyumba yenu itakuwa na watu wawili tu, wewe na mke au kuna watoto.
Watoto nao mpaka sasa hivi nao watoto karibia nao watoto wawili.
Kwa chakula cha watu wanne kipo hicho. Haya bwana, mimi nimemaliza, nitakuhitaji baada ya mwezi mmoja. Sawa?
Kwa hiyo nikakae mwezi mzima na niendelee kutumia hizi dawa mpaka ziishe. Sawa. Na damu yangu grupu gani maana hujaniambia?
Sija kupima group, nitajuaje? Mimi nimepima ni positive au negative. Kwa nilichokiona ni negative. Ndio umesema utamuomba Mungu sana. Ina maana ulikuwa muombi Mungu sana. Kwa hiyo utazidisha kumuomba Mungu, basi hilo jambo zuri. Kama utarudi kwa Mungu itakuwa jambo zuri.
Ndio.
Haya bwana, kwa baada ya mwezi mimi nawe tutaonana, tuombe Mungu tukutanishe tena.